Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Maji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na huku Gen Z wa Kenya wakisema Ruto must go, basi pande za Tanzania wanasema no reform no election. Hii inamaanisha ya kuwa basi vijana wote ama kila mmoja amechoka na uongozi ambao uko madarakani kwa hivi sasa. Na kuna video ambazo nilikuwa nikikuwekea hapo nyuma nyuma za no reform no election na Ruto must go, na pia vile ambavyo vijana hawa walikuwa basi wanalumbana kwenye mtandao kusema kuwa Tanzania bado wamelala, hawataki kuchangamka, hawataki kufanya maandamano na kutaka haki zao. Ni watu ambao wanahongwa na vitu vidogo vidogo kama vile baiskeli na pia tisheti, ambazo ni video ambazo zimetembea sana pande za mtandao wa TikTok, viongozi wa pande ile wakifanya hivyo, na upande wa Tanzania pia nao wakilaumu vijana wa Kenya kwa maandamano yale ambayo yalikuwa yakifanyika. Wanasema ya kuwa maandamano sio suluhisho, bali waweze kubadilisha kiongozi na kura yao, ila si mambo na maandamano, manake wanaharibu nchi yao wenyewe, huku wakivunja maduka, wakibia watu na vijana pia wakipigwa marisasi, fujo kila mara. Basi wanasema jambo hilo si jambo zuri. Kama ni kuandamana basi waandamane kwa amani na si kuibia watu na kufanya fujo. Basi malumbano hayo yalikuwa kwenye mtandao wa TikTok na Facebook na kila mahali. Walikuwa wanalumbana, wao wakisema hawa hawajielewi na hawa wakisema pia hawajielewi. Hizi hapa video ambazo na kuwekea hapo mbele, make sure natizama video hizi za vijana wa Tanzania walivyochokeshwa na serikali yao na pia vijana wa Kenya walivyochokeshwa na serikali yao, na pia kuna wale ambao wanaunga mkono serikali ambazo zipo mamlakani, ikiwemo Tanzania na ikiwemo Kenya. Make sure natizama video hizi kabla hujamaliza, basi nakuomba ukaweze kusubscribe na pale kwa comment section ukaweze kuweka comment yako kuhusiana na malumbano haya ambayo yanaendelea pande za mtandaoni, na pia vile ambavyo vijana wanavyoandamana Kenya, na pia pande za Tanzania vile ambavyo vijana wanapatiwa mabaiskeli na pia wanasema ya kuwa no reform no election.
Yaani kwa hiki kinachoendelea kwenye vikao hivi vya maamuzi vya kuteua watu wanaokuja kugombea ubunge na udiwani ndani ya Chama cha Mapinduzi, Watanzania wenzangu, tushikilieni hapa hapa kwenye no reform no election. Nimeshatumiwa mpaka sasa hivi nina clip tatu za mikoa tofauti tofauti ambazo wakuu wa wilaya ni miongoni mwa wajumbe wanaofanya maamuzi ya nani awe mbunge. Hivi mkuu wa wilaya ambaye kwa kawaida kiitifaki ni mtendaji wa serikali, ambaye baada ya mchakato wa ndani wa CCM atatakiwa kusimamia usalama wa wilaya wa uchaguzi wa wote wakiwemo na wapinzani, amemteua au amependekeza ni miongoni mwa watu walioamua mtu fulani kupitia CCM agombee. Unategemea atashindwa kuja kumsimamia huku kwenye jamii na kuhakikisha anashinda hata kama kura zake hazijatosha? Unajua, ndio maana mimi nakumbukaga ile kauli Magufuli alikuwaga anatufundisha vitu, lakini sisi vichwa vyetu ni vizito. Magufuli alishawahi kusema hivi, mkuu wa wilaya nikulipe mimi, mshahara nikulipe mimi, nikuteue mimi, mkurugenzi wa uchaguzi nikuteue mimi na nikulipe mimi, alafu uende ukamtangaze mpinzani. Hii akawaga anasema haya maneno, basi sisi tunachukulia kwamba oh, baba ni dikteta, huyu baba nini. Alikuwa anatufumbua macho kwamba mfumo uliopo ndani ya nchi yetu kwenye mambo ya uchaguzi hauwezi kuruhusu mpinzani ukatangazwa unless uwe na interest na Chama cha Mapinduzi. Yaani uwe mpinzani boshen, lakini ukitoka chumbani sebleni unasema shikamoo baba, Chama cha Mapinduzi. No reform no election. Heche. Baada ya leo kumsikiliza kwa makini sana Padri Kitima, nimemsikiliza kwa makini sana yule mzee. Yule mzee kweli nimegundua ana hofu ya Mungu kweli kweli na anamaanisha anaposema. Na pia nimemsikiliza kwa makini sana leo Heche alivyokuwa anafanya mahojiano, nikagundua kitu ndani kwamba kipo ndani ya Heche pia kitu ambacho kinaweza kikawa ni kizuri sana kwa maslahi mapana ya nchi. Lakini pia juzi nilikuwepo kwenye uzinduzi wa hema la Mwamposa. Nilikuwa pale kama muumini na nilisikiliza mtu mmoja baada ya mwingine, maelezo ya wote na hotuba za watu wote. Kuna bwana mmoja alikuwa amevaa kibaragashia, bila shaka atakuwa ni shehe yule. Yule bwana baada ya hotuba yake, baada ya kile alichokihutubia pale kwa Mwamposa, minong'ono nyuma ya nje ya hema, ndani ya hema, na hata wakati tunaondoka pale kwenye hema baada ya uzinduzi, makundi kwa makundi walikuwa wakijadili sana kauli za yule bwana. Wengi sana. Ninazo clip nyingi sana humu za watu ambao walikuwa wanajadili kauli za yule bwana. Walihutubia watu wengi tofauti tofauti, lakini hotuba ya yule bwana mwenye kibaragashia iliwagusa watu wengi, na watu wengi sana walionyesha kabisa kwamba wanatamani sana Chadema washiriki uchaguzi ili kupata wabunge wa upinzani bungeni. Yaani asilimia kubwa ya Watanzania kwa sasa wanatamani kweli kweli kwa nia Chadema washiriki uchaguzi. Pamoja kwamba vyama 18 vyote vinashiriki, lakini wanatamani sana Watanzania Chadema ishiriki uchaguzi. Na natamani hata mimi pia ni mwana CCM, lakini natamani kuwaona wabunge wa Chadema bungeni ili kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikapeleka taifa letu pabaya. Mawazo pinzani bungeni ni muhimu sana.
Kuna kitu nimekiwaza leo. Enzi za wakoloni, right? Wakoloni waliweza kututawala kwa through violence, right? Kwa kutupiga, right? Kutuchapa mijeledi, virungu, kutushikia mitutu. That's the only way waliweza kututawala, right? Fast forward leo CCM wanatutawala kwa kutumia njia zile zile ambazo mkoloni alizitumia, right? Leo CCM wanatutawala kwa mitutu ya bunduki, right? Kwa kutupiga virungu, kwa kutuchapa. Yani that's the only, yani hiyo ndio sababu pekee ambao CCM bado wanaongoza Tanzania, ni kwa sababu ya mtutu wa bunduki, right? Na virungu na askari. Yani the same way mkoloni alitutawala ndio jinsi ambavyo leo CCM wanatutawala, right? Yeah? Yani the same way iya sijui watu kutekwa, kuuawa, eh? It's the same way hata enzi za ukoloni, eh? Wale waliokuwa na viherehere, eh? Kutaka sijui kumpinga mkoloni, it was the same way, kutekwa, kuuawa. Yani leo CCM wanatufanyia Watanzania kile kile ambacho tulikuwa tunafanyiwa na wakoloni. I mean, it's really sad. Alafu kibaya zaidi, yani nikawaza this, right? Yani bora mtu unyanyaswe na mtu baki, haiumi kama unyanyaswe na ndugu yako wa damu, right? Yani you can understand kwa nini mzungu alikuwa anatupiga, anatuua, anatushikia mitutu, yeah? Lakini huwezi kuelewa leo Mtanzania mwenzio, leo Watanzania wenzetu wanatushikia mitutu, leo Watanzania wenzetu wanatuchapa, yani leo Watanzania wenzetu wanatutreat kama jinsi wakoloni walivyotutreat, ili tu waweze kuendelea kuiba kodi zetu, ili tu waweze kuendelea kujilimbikizia mali, ili tu waweze kuendelea kufanya ufisadi. Hivi mnajua the only reason CCM wanaendelea as madaraka ni hela tu, yani ni pesa tu, yani pesa is the problem. Yani pesa ndio inayotufanya tunanyanyasika.
Ndugu zangu, leo nimekuja hapa kuwashukuru lakini kuwaaga. Najua wengi mtajiuliza, lakini wengi mlinipigia simu, Aida tunasikia unahama, Aida tunasikia umeenda CCM, Aida tunasikia sijui umeenda wapi. Leo Aida mwenyewe niko hapa. Nataka niwaambie, mpaka leo nazungumza, wana Namanyere nyinyi ni shahidi. Mtu wa kushindana na mimi akanishinda kwenye jimbo hili hayupo mpaka sasa hivi. Hayupo. Uchaguzi Ameibiwa. Wapo ambao hawatakubali kwamba Aida ameibiwa kwa sababu wa kunishinda hayupo. Sasa hao watakaong'ang'ania Aida ameibiwa wanaweza kupigwa risasi, wanaweza kupigwa panga, wanaweza kuuawa. Kwa nini we mbunge wa kumwaga damu? Kwa nini nikubali ndugu zangu wafe kwa ajili ya uchaguzi? Hali inayoendelea kwa ajili ya heshima ya ndugu zangu, sitaki ndugu zangu wafe ndo niwe mbunge. Haiwezekani. Na upenda ubunge, napenda uwakilishi. Nilitamani niendeleze yale niliyokuwa nimeanza. Nilitamani msingi niliyoujenga wa kuheshimu wapiga kura wangu. Mimi ndo mbunge ambaye kila mwaka nirudi mara mbili kwa wananchi wangu. Wakati wa kuja kusikiliza maoni naenda kwenye bunge la bajeti. Na bunge la bajeti likiisha narudisha mrejesho kwa wananchi wangu. Hakuna mbunge amefanya hivyo. Naamini yawezekana Mungu alinileta nionyeshe nini maana ya uongozi kwa miaka 5. Anayetoa uongozi ni Mungu, hatuwezi kulazimisha. Mimi mtoto wenu nitapumzika, niruhusu wakati wa Mungu ulio sahihi kuja kurudi kwenye mapambano. Nimeambiwa Aida, hawa mnaosikia wanasema Aida anahama, sio kwamba hawajazungumza na mimi. Wameniambia Aida, wewe ndio utashinda, lakini Aida njoo huku. Nikawaambia kama mnaamini kweli Aida anaweza kushinda, mshaulini aliyewatuma aruhusu mfumo huru na haki wa kula. Sio lazima niende Yanga ndo nitangazwe. Kwa nini mpaka nihame kutoka Simba niende Yanga ndo mnipe ubingwa? Inawezekana? Haiwezekani. Najua inaumiza kupokea haya mambo, lakini niwaambie wananchi, nitarudi kugombea endapo tu Mungu ataleta mabadiliko mengine, kwa sababu tumaini letu limebaki kwa Mungu peke yake. Ili alihitaji tafakari. Mimi mbunge wenu ninawaaga rasmi. Ninashukuru kwa heshima mlionipa. Kizazi changu kitakumbuka historia hii kwenye uhai wa maisha yangu. Lakini kuwa mbunge wa kumwaga damu, hapana. Nataka nikipokea 500 iwe 500 ya haki. Nikipokea 1000 iwe ya haki yenye baraka, ambayo kila mtu anasema ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe Aida, na mimi nitapata baraka. Ila watu wamelala kaburini ndio niwe mbunge? No, haiwezekani. Yenu. Naomba nirudie tena kusema heshima yenu ni kubwa sana kwenye maisha yangu. Siwezi kuisahau kwenye historia ya uhai wangu, na hata kizazi changu kitakumbuka kwenye historia yake, watasema waliwahi kumpa heshima mama yetu, mtoto wetu. Na hali hii ikawakumbushe, msirudi nyuma kuhongwa kuchagua kiongozi. Mngehongwa nyinyi, msingenichagua mimi. Mlisimama mkanichagua. Msirudi kwenye kuhongwa 3000.
Nimesikia my Luo brothers wanasema hii vita si yao, hawataingilia. It is true. Hii vita sahii ni ya kuliberate nchi kwa utawala mbaya. Hii vita si ya kupigania Raila apate chakula ya tumbo. So mkisema si yenu tunaelewa. Nyinyi vita yenu inakwanga ya kupigania Raila apate nini? Chakula ya tumbo. Na sahii Raila ashapata chakula ya tumbo, anakula kwa hii serikali. So you have no reason as the Luo nation to come to the streets. Please sit at home, kuleni mbuta, omena, ngege na samaki. Sit on your screens, watch as Kenyans liberate this country. So don't come here flooding social media with words like two term, kumi bila break, hiyo vita si yetu, hatutaingilia. Sit home, please. Nobody wants you to come. Nobody has invited you to come. We will do this and we will win, with or without you. Raila saya ameshiba, so you have no reason to come to the streets. Nyinyi furaha yenu tu inakuanga, baba odonjo yawa, baba sani ting'o mana gi V8, baba sani nigi bodyguards, Agwambo piny, Agwambo piny, tinga, tinga, baba ya if you are okay. Sisi Wakenya wengine tulishajitoa kwa hiyo upuzi. Sasa tunataka good governance. Kwa sababu nyinyi hata kama vitu Raila alikuwa anapigania hazijapatikana, bora Raila ameshiba, bora amepewa token kwa mkono, Luos are okay. So nyinyi kaeni nyumbani mle mbuta pole pole, wacheni Wakenya wapiganie nchi. Hatuwataki kwa street. Mnakuja kufanya nini? Agenda yenu ni Raila kushiba na sasa ameshiba. So why do you wanna come to the streets? Sit home. Nonsense.
Ka en beduru ot, udwa biro e street mang'o? To sani jaduong' oyieng'. Ang'o mudwa biro timo e street?
Sisi sasa ni wale wasee walishabadilisha jina. Sasa mtu kama mimi sasa unajua mimi sasa sio Uma, mimi sasa si Neko, mimi sasa naitwa Maina. Maina wa Njoroge. Sasa ukikutana na mimi pali popote unaniambia Mike, na mimi nakwambia hi cousin, na wewe unajibu hi kuzo. Unajua hawa wanasiasa ni watu wengine wajanja sana. Yaani Mjaluo unakumbushwa wewe ni Mjaluo, saa zile Raila anaona ana lose ground, na unakumbushwa wewe Mjaluo, Mkikuyu si mtu mzuri. Ukiuliza Raila ama mtu mwenye anakwambia na Mkikuyu si mtu mzuri amefanya nini, anakwambia unajua tangu tupate independence Jomo Kenyatta alikuwa president, Uhuru Kenyatta mtoto wake akakuwa president, Mwai Kibaki akakuwa president. Hao ni president watatu kutoka kwa jamii moja. Moi akakuwa president, sahii Ruto ni president. Nyinyi hamuoni hiyo? Nashangaa hawa watu waliamka wakajiappoint president, si walienda uchaguzi na wakachaguliwa na Wakenya. I, Maina wa Njoroge, I don't have a problem being led by 1,000 Kikuyu presidents democratically elected through the will of the majority, through the will of the people. That is the sweetness and the goodness of our democracy. Na sasa wewe juu uko na uchungu, maybe Raila alishindwa 2013, akashindwa 2017 na akashindwa 2022, huwezi kaa chini na uangalie na ujiulize 2013 Raila alikuja na CORD. Hii CORD hakukuwa peke yake, na kulikuwa na MOU alikuwa nayo, akaosha wenzake. 2017 wakakuja na NASA. Hii NASA hakukuwa peke yake, Mudavadi na kina Wetangula na the rest walikuwa na yeye, akaosha wenzake. Hiyo 2017 Maraga akanullify election, akasema alipatia Raila another chance ya kujiredeem. Jamaa out of fear atashindwa tena, akaambia Wajaluo October no elections. Wacha niwarudishe the year 2013. Raila Odinga alikasirikia Wakikuyu sana mpaka akaanza kupreach the politics of 43 sijui 42 against 1, that the remaining communities should unite against Kikuyus. A very dangerous precedence yenye aliset that makabila zingine zote zishikane zikemee Wakikuyu kwa sababu Uhuru alikuwa kwa ballot. But despite that, Raila alifanya kazi na Moi, Raila akafanya kazi na Kibaki, Grand Coalition, Raila akafanya kazi na Uhuru, handshake. Saa hii anafanya kazi na Ruto, broad based. Jiulize wewe kama Mjaluo, mbona huyu jamaa ama hawa wasee saa zile wanataka interest yao, saa zile wana protect interest yao, ndo wananikumbusha mimi kama Mjaka ya kwamba mimi ni Mjaluo. Sisi kuna Wajaluo wetu tulipigwa na Wajaluo wenzetu, tukatusiwa na Wajaluo wenzetu juu ya kusupport William Ruto wakati Uhuru Kenyatta alikuwa na ameendorse Raila Odinga, tukaitwa majina mbaya mbaya hata ushago kwetu tukuwa tunaweza kuenda, hatukuwa tunapigwa na Wakikuyu, hatukuwa tunatusiwa na Wakikuyu, tulikuwa tunatusiwa na Wajaluo na tunapigwa na Wajaluo wenzetu. Leo Raila Odinga tu na ile technique yenye alitumia akaenda kwa handshake administration, ndio the same technique ama tactic akatumia kuingia kwa broad based government. Then saa hii huyu PS wa interior na majamaa wake kutoka huko side za Luo Nyanza wanatengeneza mpaka maposta ati Kisumu office, sijui dereva 65 years, sijui makanga, sijui nini nini. You see, Wajaluo tunatumiwa vibaya. Na let me tell you something, my Luo brothers. Wakalenjin ndo alitoa president. Acha niongee ukabila tu kidogo tu. Wakikuyu wakatoa deputy president kwa the 2022 general elections. Sasa venye president na deputy wake wamekosana, Riggy G amekuwa akiambia Ruto ukweli, you are not a good man, you are not a truthful man. Na Wajaluo mkiangalia venye Riggy G alikuwa treated kwa serikali yenye alipigania, nyinyi wenye hamkupigania hii serikali na kuna kura mlipeleka, huyu Huyu jamaa anawatumia vibaya. Huyu jamaa ashaangalia na akaona kama kuna mtu ukipee chakula, pombe na pesa kidogo anakuwa confused, ni Mjaluo. Saa hii Asifu William Ruto na Wakalenjin wenzake hawakukosea watu wengine. Wajaluo tunakaa yani huko Ujaluoni, if you have a dog and you want it to bite somebody, you just do sha or shika, then the dog attacks even without thinking, why has my owner instructed me to attack that person? So ukiangalia politically, Wajaka, we are being reduced to attack dogs. That hakuna kitu Wakikuyu wametufanyia, hakuna kitu Wakikuyu wametunyang'anya, hakuna kitu yoyote sisi tunaulizana na Wakikuyu, but just because a Kalenjin master is saying Luos sha, mnataka kuanza kubwekea Wakikuyu, mnataka kuanza kuuma Wakikuyu. Ni nini? Ni nini yetu? Tujiulize tu, ni nini yetu? Mkikuyu ama Wakikuyu walikula ni nini? Ni nini tulichukua ya Wakikuyu? Uhuru alimaliza ukabila. God bless you Uhuru Kenyatta. God bless you mtoto wa Ngina. God bless you bwana ya Margaret Kenyatta. God bless you Baba Jomo. Uhuru ulimaliza ukabila kati ya Wajaluo.
Kuna wale watu ambao mnakuja kwenye peji yangu na kucomment kwamba tuna tiki. Kwanza tengueni kauli ya tuna, sema nina tiki, sema nina tiki. Alafu kitu kingine ambacho mnatakiwa kufahamu ni kwamba hatuwezi watu wote tukawa tuko CCM. Maana ya upinzani ni nini? Maana ya mfumo wa vyama vingi ni nini? Kadi za kupigia kura mnazitoa ili iwaje? Mnataka kusifiwa muda wote, mkikosolewa mara hivi mara vile. Tumesema hivi, no reform no election, full stop.
Kwani hili sakata la Gwajima Fufua na Uzima na serikali linachukua muda gani hili kuisha? Na ni kwamba imekosekana njia nzuri nyingine yoyote ya kuweza kulimaliza hili? Okay, sisi Watanzania hatujui katiba, sisi Watanzania hatujui ni vifungu gani vya sheria ambavyo nyie mnavitumia serikali yetu pendwa katika kuendelea kuiweka hii hali kuendelea kuwa katika hali hii hapa. Ila nashauri kwa upande wa wale waumini wengine sasa wa kawaida, wa mama, wa baba, watoto, serikali itoe maelekezo hawa waelekee wapi? Mfano wake hospitali imefungiwa kwa sababu labda pengine ina vitu fulani, labda vigezo vya kiafya haijakidhi. Baada ya kufungia serikali unatoa agizo we mwenyewe na, kama serikali unatoa agizo kwamba jamani, watu ambao mlikuwa mkitumia hospitali hii, mbadala yake sasa mtalazimika kwenda kutumia hospitali ile pale, kwa sababu huku kuna moja mbili tatu kwa muda fulani. Basi toeni tamko, wapeni maelekezo wale watu pale Kibo, kuliko kuwapelekea maaskari kila siku. Kama mlivyotoa maagizo kwa upande wa polisi wakati kwenda pale, toeni maagizo na kwa hawa watu waelekee wapi, wapeni majibu hawa watu wa kawaida. Muda nyie mna sort out hiki kitu mnakiweka vizuri, wapeni wale watu mwongozo.
Natamani kuwakumbusha kitu wa Tanzania, hasa juu ya hii hamahama. Watu wanasema Chadema itakufa kwa sababu watu wanahama. Kipindi pekee ambacho Chadema ilipata mtikisiko mkubwa na haikufa ni kipindi cha utawala wa Magufuli. Magufuli alizuia mikutano ya hadhara miaka 6. Platform muhimu sana ambayo vyama vya siasa huitumia kuzungumza na wananchi. Magufuli alizuia mpaka ruzuku ya Chadema. Kuna wakati Chadema ilizuiliwa kabisa, ilikuwa haipati ruzuku. Magufuli alizuia makongamano, vikao vya ndani. Polisi walikuwa wanataka tupeleke ajenda kwao ndo tujadili vikao vyetu vya ndani. Magufuli alinunua baadhi ya wabunge, akanunua madiwani, akanunua wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Wale waliokuwa hawanunuliki walikuwa wanapotezwa, wengine walikuwa wanauawa, wengine walikuwa wana vitu vilikuwa ni vingi. Kwa nini Chadema haikufa? Ife leo.
Bana, Chadema na viongozi makini sana. Umeona huo mtego ambao John Heche ameukwepa? Hao media ndo walipost hilo tangazo la mahakama kwamba Chadema amezuiwa kufanya mikutano ya kisiasa ndani ya siku 14. Lakini hao media tena ndo wanakuja kumwalika Heche kabla ya siku 14 kuisha kwamba njoo kwenye jukwaa huru la uzungumzaji ambao litarushwa live. Nafikiri kama sikosei kuna media ilikuwa inarusha hayo mazungumzo. Kwa hiyo ilikuwa ni mtego tu. Angeingia akafanya mahojiano chapu, ungeshangaa na akakamatwa kawekwa ndani. Nini? Amekiuka agizo la mahakama. Lakini kutokana na viongozi wa Chadema ni sijui niseme wako smart kichwani, sijui nitumie lugha gani, wako smart sana kichwani, wanafikiria, wako masaa mbele. Wakaona kabisa kama Lissu yuko ndani na Heche tukimweka ndani, no reform no election itakufa, itapungua nguvu, kutakuwa mna mtu wa kuimbisha, kutakuwa mna mtu wa kuiendeleza, kwa sababu Heche ni moto. Moto. Naposema moto namaanisha kwamba unaunguza. Respect sana mzee John Heche. Kamatia hapo hapo. Kaa kaki askari, kaa yani kikamanda. Wakikualika alika nini au wametumwa. Wametumwa. Kwa hiyo ungeonekana tu nazungumza ungesikia njoo hapa. Agizo la mahakama limefanya hivi, limefanya hivi. Alafu na CCM itabia kubeba watu na malori kuwaleta kwenye mkutano, ngoja niwanongoneze. Hivi hiyo ajali ilitokea, ingekuwa ni Chadema wamebeba watu hivyo wakawapeleka kwenye mikutano hivyo, alafu ikatokea ajali hiyo, Chadema singefutwa kabisa mazima. Lakini kwa sababu ni nyie, unasikia oh, serikali imesema itawauguza, serikali itagharamikia mazishi. Kulikuwa kuna ulazima gani kwenda kusomba watu? Msilazimishe watu tuamini kwamba eti mnapendwa. Kulikuwa kuna ulazima gani? Ili tu muonekane kwamba eti no reform no election imepungua nguvu. Nani kasema no reform no election ni yenye ni ya moto, ya moto kama viongozi wake. Naposema moto namaanisha unaunguza, unaivisha. No reform no election ni moto ambao unawaunguza CCM vibaya mno, unawaunguza vibaya mno. Na muda sio mrefu CCM watabaki majivu. CCM hichi chama tumekivumilia, lakini hata kama wewe mvumilivu vipi, kwa CCM ilipofikia hata uvumilivu utakushinda. Kivyo vyote kabisa, hata kama sio mfuatili. Na hamna mtu usiweze kusema tu mimi sio mwanasiasa, sifuatilii siasa, ni uongo, kwa sababu siasa ndio inakupangilia maisha yako. Siasa ndio inaamua ununue unga shingapi, ununue sukari shingapi, bei za mahitaji yako, ukienda hospitali nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo siasa ni maisha yako. Kivyovyote amka ili maisha yawe simple kidogo. Toa CCM madarakani. Mwingine atakwambia oh, amka katafute sijui kazi, unakaa nyumbani unalialia, hamna kazi, wakati utafuti kazi. Mimi hapa nipo kazini, lakini ngoma ni tete. Ngoma ni tete. Mshahara mpaka uje ulipwe. Unakutana, yani mshahara unaisha kabla hujalipwa. Kwa hiyo ukishalipwa ni kukabidhi tu kwa watu, chukua ya kwako, chukua ya kwako, chukua ya kwako, unabaki mweupe. Always wa Tanzania tunaishi juu ya madeni. Kuanzia kwenye familia zetu tuko juu ya madeni, uhalisia wa maisha hadi nchi yenyewe iko juu ya madeni. Tunadaiwaga tu hata ukifa. Ndio maana pengo lako halizibiki. Kwa nini? Hilo deni lako halilipiki. Ndio maana halisi ya pengo lako halizibiki. Sio unaambiwa pengo lako halizibiki, unaona unapendwa sana. Hilo deni lako halilipiki.
Huu msemo unavutia, lakini sidhani kama una mhemko ambao unastahili uwepo, kwa sababu hii ni nchi yetu sote. Kubaki tu hapo no reform no election, hakuna mbinu, hakuna chochote, I think it's useless. To unfollow sijui mastar, it's okay. It's okay with us. Hakuna ulipo ni follow labda ni hiari yako, hata ukini unfollow that's okay. Kuna wengine huko wamenifollow akiwa shafariki, maisha yanakwenda. Hiyo that's not mbinu ya kufanya eti mambo ya uchaguzi ya nchi yetu ende mnavyotaka. Kwa mimi nawashauri tu yani, tusiwe na hasira za namna, tunachekwa sana nchi za nje huko. Na sisi hatuna followers huo tu wa Tanzania, mpaka nchi za nje, kwa sababu kwanza huu mtandao wenyewe ni wa nchi za nje. Ukichukulia yani Vyama hivi, ingia kwa Mama Samia utakuta kuna wanachama chungu mzima, lakini wanaomfollow ni wachache. Ingia kwa Tundu Lissu, ingia kwa Mbowe, hampo. Yaani nyinyi unafiki wenu ni kwenye comment comment. Okay, haya, okay, no reform no election. Wa unfollow ni wasanii wote. Halafu ya kusaidia nini yani? Kwani vina muda basi? Kesho kutwa tu vinaisha hivi. Ah, kwaherini bwana.
Kama kuna watu smart, smarter, smartest ni wa Kenya, ni magenius. Mapolisi wamefunga mabarabara kote kote, mabarricades wameblock nini nini. Wakenya wakaonyesha, ah, si tuko home, tume maintain, tumetulia, ni ka holiday polite.
Kama unajua wewe ni Msomali, nataka nikupe breaking news. Sababu mmepangiwa, Gachagua amewafikia. I want to tell you, mkae chonjo na mkae rada. Last maandamano ya 25th mliona vizuri ni biashara zao ziliporwa na zikaribiwa na zikaibiwa na zikachomwa. Sababu ya watu wawili, kuna mtu wa DCI anaitwa Amin na kuna mwingine Nurdin Haji wa DPP. Watu wa opposition wanasema kuwa hawa Wasomali ndio wana defend serikali. Sasa wamepanga kuwa siku ya Sabasaba wanataka kuvamia biashara za Wasomali Eastleigh. Now, mimi nataka niwaambie, wamepanga vijana kwa mwaga Jogoo Road, wamepanga vijana kuteremkia Bama, wateremkie Mlango, wengine waingie watoke na side ya Gikomba. Sio kama wewe ni Msomali na kwa Eastleigh. Hiyo siku nawaomba, chungeni biashara yenu, mtu asiwachokoze, sababu mimi sijaiona Msomali ameenda kuiba mali ya mtu. Msomali hajaienda kuchoma biashara ya mtu mwingine. I want to ask, please, kwa nini mnataka kuharibu uhusiano ya Wasomali na Wakenya wengine? Hawa Wasomali pia na Wakenya. Kwa nini uende uchome biashara ya Msomali? Msomali hajaichokoza Mjaluo, Msomali hajaichokoza Mkikuyu, Msomali hajaichokoza kabila yoyote. Lakini kutumia maandamano ya Sabasaba kwenda kuvuruga amani ya Wasomali, mimi kwangu naikataa. Sababu sisi huku Garissa tumekaa na amani na Wasomali. Maandamano hata ikiwa Garissa, hatujaiona mali ya mtu ikichomwa, hatujaiona vijana wa Somali wakichoma mali ya Meru ama duka ya Mkamba ama ya Mjaluo. Hao watu ni watu ambao wanapenda amani. So tafadhali, kama mnapanga maandamano yenu, please pangeni maandamano ya amani. But mambo kwenda kuvuruga amani kwa biashara wenyewe, hiyo si mzuri na serikali itakubali. And this is my message to our President William Samoei Ruto. Ruto, kaa chonjo. Hao watu wako na mpango mbaya, nataka ukae ange kama president. Toa makucha kama president. Hata kama ukisema wewe ni dictator, please protect wa Kenya. Na ukae ngumu. Hao watu wasikubembeleze. Juu ukikaa mpole hivi, hii kitu watu wamepanga hapa mbele si kitu mzuri. Hao jamaa wanakupangia mabaya na wanapanga kitu kibaya zaidi. Na hao watu wanapanga kukupindua katika hii serikali. Kaa ngumu, hata wakisema Murkomen ajiondoe ama akuimpeach, Murkomen hakuna mahali anaenda, Lang'ata hakuna mahali ataenda. Na wewe ndio bado utakuwa president. Lakini what I can tell you, Mr. President, kaa ngumu, kalia watu ngumu. Usiwabembeleze anymore. But for Somali people, watu msichokoze wa Somali. Kama unaenda kuandamana, andamana kwa sababu unaandamania nini? Jua ile kitu ambayo inakupeleka kuandamana. Usiende tu maandamano juu ni tarehe ya 7 mwezi wa 7. Hata hujui historia ya 77 ni nini, ilitoka wapi. 77 iko na maana yake. So hata ukiulizwa unaenda kuandamania nini, hujui. So please, mambo ya kusema unaenda maandamano, jua unaenda kuandamania nini. Na hiyo siku mtauawa, wazazi wenu wataenda tena kulia kwenye televisheni, oh, haki ya watoto wetu. Please, ongelesheni watoto wenu.
Kwamba sisi tuko Lamu, ya kwamba hatutaki kusikia mbajuni yoyote atakayepigwa risasi, basi huyo askari akamatwe, achukuliwe hatua. Na napeleka virambirambi kwa Ruto kwamba Ruto ashukishe mafuta bei na unga ushuke bei, na kama si hivyo basi sisi majenzi tunakuja tena, tunakuja vibaya sana.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.